Haya, inshallah tuendelea. Kwa hivyo ilmu yaqini wakati uko duniani, ilmu ya yaqini kwamba kiama kipo na hisabu ipo na Mwenyezi Mungu yupo na ndio aliumba na kila kitu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba, ametupa akili, ametuteremshia na hidayah na ametuletea mtume na akaleta maulama wa kutufundisha. Hayatoshi yote haya. Kwa hivyo ilmu yaqini nayo kwamba kuna hisabu. Kwa hivyo unatekeleza kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu kisha unaposimama mbele ya haki ukaona wazifat aljannatu lilmuttaqina, wa idha aljahimu su'irat, na jahim, kila kitu kinaonekana mbele ya haki pale, na kwa ajili ya hisabu yaumun kana miqdaru 50,000 sana, siku hiyo pale unaona kwa jicho lako ainul yaqin. Bado moja iliyokuwa yaqini kuliko zote hizi, wa amma in kana min almukaththibina adh-dhallina fanuzluhum min hamim wa tasliyatu jahim, wakiwa kama mina wenye kukadhibisha wanaopotea, basi materemko yao kufikia kwao, fanuzlu min jahim wa tasliyatu jahim, fanuzlu min hamim, moto mkali kabisa, moto wa tasliyatu jahim, wataingia katika moto wa jahim. Inna hadha huwa haqqul yaqin, hiyo ndio haki. Unapoona inamuumiza adhabu, moto unamunguza pale, ndio umefika haqqul yaqin, kwa haki ya sasa thabit. Neno alhaqul yaqin, fasabbih bismi rabbika. Jamani, semeni subhana rabbil azim, usiingie katika haqqul yaqin ya watu. Fasabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Mwenyezi Mungu kaipenyeza aya hii katika baada ya kuonesha nadhara haqqul yaqin, ili usiende kule sema sabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbil azim, au sio bwana? Uwe mbali na hii, iko haki yenyewe kujua kwamba moto kweli huko tutumbukize ndani. La wallahi ya Rab, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Tayib, ikiwa hapa ilmu yaqin, inna muqinun, tumekuwa na yaqini sasa, lakini isiyofaa kwa sababu hakuna kurudi tena. Ilivyokuwa amru lghaibi mmekataa kufuata, na hali akili ya kuifanya ghaibi ikawa sahihi mmeikataa. Leo katika alam almar'i unaona kila kitu, unasema sasa turejesheni. Mwenyezi Mungu kasema mkija huko hakuna kurudi. Unapotoka katika aya hii ukienda aya ya nini ya 13 yenye kusema walau shi'na laataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni laamla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Aya 13 Mwenyezi Mungu anasema walau shi'na, na lau kama tungelitaka, laataina, tungelimpa kila nafsin, tungelipa kila nafsi, tungelimpa kila mtu hudaha, hidaya yake, uongofu wake. Walakin sijataka kufanya hivi kwa sababu haqa alqawlu minni, imekwisha kuwa kauli iliyotoka kwangu na imesha kuwa haki ni thabit. La amla anna, sio saamlau, la na nunu shadda, la amla anna at-tawkid ala at-tawkid, kutilia nguvu juu bila shaka na kwa hakika nitajaza. La amla anna jahannam, nitaijaza jahannam utaja min aljinna, kutokana na nini? Na majini, wanasi, na binadamu, ajma'in, kwa pamoja. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at, yawma naqulu li jahannam hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Swala, je, jahannam shajaa? Jahannam yasema je, wako zaidi? Subhanallah. Hey la amla anna jahannam min aljinna wan nas, jini na binadamu tajaza, kwa sababu hao binadamu qudwa an-nas wal hijara, binadamu na mawe ndio kunkuni zake. Kwani mawe yanaposhika moto kweli, Moto eh? Siku hizi nyama za kupikwa nyingi zapikwa kwenye mawe tu, nawashwa moto, mawe na kwa moto, basi navia kwenye mawe tu, na kila ukizidi moto basi moto ndo maana unakamata moto zuri, lakini kwa moto mdogo mdogo tu uhisi kwamba mawe hayawi moto, sio? Kwa hivyo moto wa hali ya huko hatari. Walau shina la ataina kulla nafsin hudaha. Tayib, ya Rab, walau shina la ataina kulla nafsin hudaha, tungelitaka tungelipa kila nafsi hidaya yake. Na Mwenyezi Mungu kafanya malaika wamepewa hidaya yao, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa wale wanaoamrisha na wanafanya kile wanachoamrishwa. Tayib, sikaumba malaika kiumbe. Tayib, viumbe vyote vilivyobakia, in aradha al-amanata ala samawati wal jibali wal ardi wal jibali, tumeipa amana, je, mtaibeba nyie? Fa abaina an yahmilnaha, vikagoma vikakataa kubeba dhamana kuendesha ardhi. Wa hamala al-insan, mimi nitabeba. Binadamu kajitenga, tabeba wewe, khalas, tutakukirimu wewe, tutakufanyia wewe bora kila kiumbe. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Ikiwa hujatumia takwimu yako na kilichokuwa kikubwa katika ahsan taqwim, akili uliopewa, ikiwa hujatumia akili, thumma radadnahu asfala safilin, wa chini kuliko hao waliokuwa chini, tutamrejesha kwa sababu tumekukirimu, tumekupa akili kilichokuwa bora kuliko kila kitu, na hujatumia akili yako. Taibu, akili uliopewa na ukataka kubeba amana ya kuendesha ardhi hii, tamkini fil ardh, halafu hujafuata. Mwenyezi Mungu akuletea kila kitu, sababu zote za kuongoka umeletewa kwa kitabu, kwa watu kuzindua, kwa mtume, kwa kila kitu, sio kwa dalili kadha wa kadha, mambo kadha kadha na kutokezea wewe, hujagutuka tu. Walau shina, tungelitaka tungefanya wote ummatan wahida, tungelitaka tungefanya wote, tukapa kila mmoja hidaya yake, kwani vitu vyote vilivyoumbwa vimepewa hidaya yake. Kwani hatusomi katika Qur'ani? Eh? Tunasoma aya inasema nini? Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, kila kitu kimejua namna gani kusali na kumsabihi, au sio? Kila kitu kinajua katika surati Nuri, eh? Kullun, kila kitu katika vilivyoumbwa, qad alima, kinajua salatahu, namna vya kumsalia, kusali, kuwasiliana Mwenyezi Mungu, wa tasbiha na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Hatusome katika Qurani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi hamwezi kujua namna gani inawasabih, au sio? Tayib, tunaambiwa kwamba na Nabii Daud inasema nini aya ikawa tukaamrisha jabali isabih pamoja na Daud, watair kama na ndege, katika sura 7 eh? Nakumbuka aya imetoka kidogo. Nabii Daud walikuwa wakimsabih na majabali ina repeat na kusabih pamoja naye, watair na ndege. Subhanallah. Kwa hivyo kila kitu katika viumbe vilikuwa vinamsabih, kila kitu kinamsabih Mwenyezi Mungu. Na hii tasbih kila mmoja na aina yake, namna yake ya kumsabih Mwenyezi Mungu, au sivyo? Lakini binadamu kauli ya kusema hii subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah, au sivyo, kafahamishwa na huyo ndio binadamu, ndio nini, kila kitu kinamsujudia Mwenyezi Mungu, kila kitu. Lakini ilipokuja kwa binadamu, wa kathiru minan nas, sio wanas washajari wadawab na wanyama, viti yote inamsujudia. Lakini ilipokuja binadamu isema nas, amesema wa kathiru minan nas, na wengi, wa kathirun haqa alaihim aladhab, na wengi wao pia imewathibitikia adhabu kuipata. Subhanallah.
Kwa sababu ndio binadamu peke yake kiumbe kilichokuwa makhluku tabu. Kiumbe tabu, makhluku tabu ni binadamu. Kwa hivyo tukitizama aya kwamba Mwenyezi Mungu walau shina la atena kula nafsin hudaha, tungetaka tungelifanya hivyo, lakini hajataka. Amewapa kila kitu, amewapa akili, lakini wakataka kufuata kwa kuendekeza pumbao zao na matamanio yao. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema walakin haqqa alqawlu minni, haki imethibiti kauli la amla anna jahannama, nitajaza jahannam min aljinnati, kwa majini, wanasi, na binadamu ajma'in. Ile aya imeingia sasa hivi, wasakharna ma'a Dauda aljibala yusabbihna wat-tayr. Wasakharna ma'a Dauda aljibala, na tukaiamrisha itutii pamoja na Daudi majibali ili wamsabihi Mwenyezi Mungu na ndege pia. Hal kila moja tanjia yake ya tasbih, au Daudi kafundishwa tasbihi zao namna gani kama alivyofundishwa Suleiman, kwa kumsikia namli dudu chungu akiwaambia wenzake, ingieni jeshi la Suleiman linakuja, mtasagwa sagwa, mtavurugwa vurugwa. Qalat namlu ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu jificheni. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, wao hawahisi watakanyageni, hana makosa Suleiman na jeshi lake, basi nyie jificheni kwa sababu kuoneni hivi. Fatabassama, kafurahi, dhahika, akasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Sio subhanallah, kwa kusikia maneno. Kwa hivyo Suleiman kapewa ilmu ya nini? Kujua ilmu tair na ilmu ya wadudu na ilmu, sio? Na pengine Daudi pia akafahamishwa, au sio? Wallahu alam. Lakini hapa kila kitu kinamsabihi Mwenyezi Mungu isipokuwa tu nini? Msabih na kumtukuza Mwenyezi Mungu, isipokuwa binadamu tu ndio kichwa mchungu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu akasema kaahid la amla anna jahannam min aljinnati wan nasi ajma'in, watajazwa majini na binadamu wote kwa pamoja wataingia. Halafu waambiwe fadhuqu bima nasitum liqaa yawmikum hadha inna nasinakum. Fa basi dhuqu. Wallahi kila ukisema neno fadhuqu na dhuqu tunajua maana yake onjeni. Fadhuqu yani onjeni. Hebu niambie, kuonja kuchukua kidogo kutia kwenye nchi ya ulimi, au sivyo? Si ndio kudhuku? Hebu niambie, umeenjoy kweli chakula kile ulicho? Hebu kwanza onja kabla hujala. Tap, mwitia kidogo, dalili ya kuonesha chakula kitamu nitakila, chakula kibaya sikitaki. Sasa fadhuku, mkionjesha adhabu ya motoni, hakuna kwamba kitamu nitakila au kibaya sikitaki. Hapa kuna kuingia tu ile kuonyeshwa hali hiyo adhabu kali tena, kila alafu ndo kila chakula chenyewe sasa wakaachiwa ndani ya moto. Sasa si hatari? Hatari. Kwa hivyo onjeni, bimaana mtaingia katika adhabu. Fadhuku, onjeni, bima, kwa yale nini, nasitum, kwa kule kusahau kwenu. Kusahau nini? Liqaa, mkutano, yaumikum, wa siku hii, appointment yenu ina Mwenyezi Mungu. Hadha yaumikum hadha, siku hii mmeelezewa kila, iogopeni. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko mkubwa na kusogezwa kwa kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu jambo adhim. Wakapuuza, wakapuuza. Kwa hivyo hapa fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, onjeni kwa vile mlivyosahau mkutano huu wa siku yenu hii. Wadhuqu adhaba alkhuld, onjeni adhabu ya milele. Adhabu hii adhabu alkhuld, khalidina fiha, wataka milele. Wadhuqu adhaba alkhuld bima kuntum ta'malun, hii ndio jazaa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Tasimama inshallah katika aya hii ya 14, fadhuqu bima nasitum liqaa yaumikum hadha, basi onjeni leo kwa vile mmesahau siku hii, hamjaifanyia kazi siku hii, mkajiweka tayari kwa hisabu, kwamba yule aliyefahamu man utiya kitabahu biyamini, yule aliyepewa mkono wa kulia, fayaqul tizameni kitabu changu, Qarau kitabi, someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na yakini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo nimejitayarisha kwa siku hii, sijaisahau, nikafanya kazi kwa ajili ya kusimama mbele ya haki kwa kichwa juu, sio kuinamisha na kisurusi kwa minalladhina nini, wanatizama juu na heba wanakuwa nayo, na Mwenyezi Mungu anamiminia radhi zake na kutoa peponi. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله على محمد نبينا وعلى اله وصحبه وسلم.